Naam, tunaomba radhi hapo kwa kumpoteza Robert Masai kutokana na matatizo hapo ya mawasiliano, lakini tutakapompata ataweza kutupatia taswira kamili ya jinsi hali ilivyo mjini Kajiado. Lakini kwengineko, kinara wa chama cha MDG David Ochieng’ amepinga mpango wa serikali wa kufanyika kwa mazungumzo ya kitaifa ili kusuluhisha changamoto zinazokumba taifa na badala yake kumpa Rais William Ruto muda wa kufanya mabadiliko yaliyopendekezwa na vijana hao. Akihutubu wakati wa mkutano uliowaleta pamoja wajumbe 2000 katika eneo la Lessos viungani mwa mji wa Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, Ochieng’ amesema baadhi ya masuala yaliyoibuliwa katika maandamano ni kulikabili jinamizi la ufisadi, ukabila, mapendeleo katika teuzi mbalimbali serikalini na rais ana uwezo wa kuchukua hatua na kutekeleza mapendekezo hayo bila ya kuwepo na mdahalo utakaojumuisha sekta mbalimbali iwapo atapewa muda kushughulikia masuala hayo.
Sawa. Na vijana wameongea, vijana wamemwambia kile anatakana afanye. Sasa kuvunja mawaziri, baraza la mawaziri inataka mazungumzo? Inataka mazungumzo? Kumaliza corruption inataka mazungumzo? Kumaliza tribalism inataka mazungumzo kweli? Sasa sisi kama MDG tungependa kuambia rais na kuambia Raila Odinga pia penye yuko kwamba this is not the time for dialogue. This is the time to work for the Kenyan people and meet their needs. Kama ni mambo ya wanafunzi wako shule university, wapewe pesa na HELB waende shule. Kama ni mambo ya Kenya Seed kupata pesa wapewe mbegu ya kutosha na mbolea, tulete mbolea kwa wananchi. Kama ni kumaliza ufisadi, tupigane nayo. Mambo ya tena kufanya tent, kuzungumza na mambo sijui ya serikali, nani yaingie nani yatoke, haitasaidia wananchi.